Saba, kupenda kujitenga sana.
Naam. Ndio.
Mtu anaweza kukaa ndani shekhe siku nzima sitoki, siku mbili nzima sitoke. Si yeye yule anaenjoy na mwenzake, hajui kama kuna mwenzake ndio anampa company pale. Wanadamu tulivyoumbwa bwana, watu wa company, huwezi kukaa chumbani muda wote. Muda wote unakuwa chumbani, unafanya nini? Unasikiza mziki, hutaki kutoka nje, hutaki kiza, hutaki nini? Ishara ya kuonyesha anayependa kujiweka upweke peke yake, chumbani peke yake, hana rafiki, hana mtu, akiingia ndani za stoke masiku kadhaa, ishara ya kuonyesha na jini mahaba.
Naam.
8, adamu alhissi bishahwa. Wakati mwingine sasa, hii ni vice versa.
Ndio.
Alama ya 8 na 9.
Ndio.
Alama ya 8, unaweza usihisi kabisa matamanio. Ni rijali umekamilika, ni mwanamke umekamilika, lakini matamanio huhisi.
Ndio.
Kwa akili yako niko bize, nahangaika na maisha, wala si feel chochote.
Stress.
Unatakiwa ufeel wewe. Haya ndio maumbile.
Ndio.
Hata kuku akishakuwa mkubwa ana feel, unamwona anapanda hovyo hovyo, hata mbuzi. Ndio maumbile yetu. Amina stress, hakuna stress zinazodumu. Lazima kuna pahala unahisi mwili wako una matamanio. Kama husikii kabisa matamanio, hutaki kutajiwa habari za mwanaume.
Ndio.
Unamkuta msichana akasoma kuanzia primary mpaka university, hataki kabisa mwanaume, hata kumsogelea mwanaume hataki. Wengine si ucha Mungu, wengine jini mahaba, kamfunga funga, hataki kabisa, achukie wanaume kwa sababu majini wana wivu sana. Na ndio maana wanazuia mwanamke asiposwe, wanavunja posa. Ikiwa Allah amekusha kadiria posa imekamilika, ndoa ikafungwa, anavuruga ndoa. Sawa?
Naam.
Kwa hiyo kutohisi kabisa matamanio wakati ni kiumbe aliyekamilika, hiyo inaweza ikawa alama miongoni mwa alama za kuwa na jini mahaba. Kama mwanaume husikii matamanio, tunarudi kwako, huoti usiku, naota, unafanya nafanya hivi, basi huyu mzima na atakuwa na jini mahaba. Kama mwanamke alkadhalika, matokeo tutayaona kwenye ndoto. Mara nyingi matokeo mengi yamo ndani ya ndoto.
Naam.
Alama ya 9 nikasema inaweza ikawa vice versa.
Ndio.
Anaweza mtu akawa na matamanio shekhe, kuku kasingiziwa. Alama ya 8 anakunyima kabisa matamanio.
Ndio.
Alama ya 9 anakufanya muhasharati.
Unakuwa kama ndio ule pepo unaambiwa una pepo la ngono.
Pepo la ngono.
Naam.
Sadakta. Huyo pepo la ngono au hilo pepo la ngono unalosikia lipo mara nyingi linatokana na shetani, jini mahaba, inategemeana na ule ujinga wa yule jini.
Ndio.
Umeelewa hapo eh?
Ndio.
Katika majini wako ambao atakuziba,
Ndio.
atakufungia, usitamani, usitamaniwe.
Ndio.
Na kuna mwingine ni muhasharati, aliyekudondokea malaya, atakufanya nao utakuwa malaya, unafuata zile zile tabia zake, wala haoni wivu ukatembea na leo huyu, kwa sababu kile ukifanya vile vitendo vichafu uko naye naye anashare.
Unafuata zile zile tabia.
Nashukuru umenipa ule mfano wa pepo la ngono.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo kukithiri kwa matamanio mpaka unafanya haram, yani mtu katoka kuzini mwanamke sasa hivi akimwona mwingine anamtaka, yuko tayari wanawake wanne watano kwa siku wazini, ana mke ndani haoni uzuri wake, inaweza ikawa ni jini mahaba amekuja kwa staili hiyo.
Ndio. Naam. Naam.
Inategemeana na jini uliompata. Kama ana wivu sana anakufungia umtamani mtu na kutamani mtu.
Ndio.
Kama yani yeye ni mtu wa kuenjoy careless, mna share na kila mtu.
Ndio.
Alama ya 10. Wakati mwingine mwanamke akilala kitandani anahisi kama kalala na mtu lakini hamuoni. Unajua binadamu tulivyoumbwa na Mungu bwana, ukilala peke yako unaweza kama kuna kitu unahisi.
Ndio. Ndio.
Yule kiumbe kwa kuwa haonekani kalala na wewe, unaweza kuhisi hata kama ni pumzi fulani au kuna upepo wa pumzi wa mtu, umeona?
Ndio. Ndio.
Au kuna mtu uko naye kitandani, unahisi zile hisia za kuhisi.
Ndio.
Si tabia ya kila mwanadamu kuhisi hivyo, lakini ukihisi mara kwa mara hivyo, hasa ukiwa peke yako unalala, Mume labda kasafiri au mke kasafiri au hujaolewa, ukiwa pale unahisi hauko peke yako, mko wawili, basi ujue ni alama miongoni mwa alama za kuwa na jini mahaba.
Ndio.
Mwingine anaweza hata akakugusa, na kuna wanawake wanakwenda mpaka anazoea ile hali, wala haogopi tena akiguswa peke yake usingizini.
Do. Naam.
Alama ya 11, alama ya 11,
Naam. Ndio.
kujichua sana.
Ndio.
Kwa lugha zile zetu za mtaani, vijana kupenda kufanya masturbation.
Naam.
Hiyo wakati mwingine hutokana na jini mahaba. Inategemeana na jini aliyekuvaa anapenda staili zipi. Wallahi kuna vijana jini anaweza kawavaa akawaingiza paka kwenye unywaji wa pombe, na alikuwa hajui kunywa pombe.
Ndio. Naam.
Yule jini wake aliyemvaa, kwa sababu akisha kuvaa sasa anapita kwenye mishipa ya damu, anakuambukiza yale magonjwa yake.
Ndio. Do.
Unajikuta hukuwa malaya, umekuwa malaya, hukuwa mnywaji wa pombe, umekuwa mnywaji wa pombe, hukuwa mtu wa disco, umekuwa mtu wa disco, hukuwa mwenye kupenda vitu.
Subhanallah. Subhanallah. Ndio.
Leo kihemba unaweza kuwa na mtu ana mke, kamwacha chumbani, anaingia chooni kwenda kupiga masturbation. Hii ni mahaba, kwa sababu kama issue ya matamanio Allah amekuwekea pale binti mzuri, umeshindwa kumgusa.
Ndio. Ndio.
Ama alama ya 12, kupenda kukaa sana chooni muda mrefu.
Naam.
Ukiingia shekhe utoke, ukiulizwa muda wote unafanya nini, hata hujui, si umefanya hivi, si umefanya hivi, unawaza. Wakati mwingine unaweza kuwa unaimba chooni peke yako hivi na vile, au mtu mara nyingi kupenda kujiangalia kwenye kioo usiku.
Ndio. Usiku.
Unapenda tu kioo kila wakati unajiangalia nini? Ishara ya kuwa na jini mahaba. Alama za kujua nani ana jini mahaba nani hana ni nyingi sana. Mimi leo kwa taufiki ya Allah nimependa nikuletee hizi 12 pale nilipopatia taufiki ya Allah, pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia au nikaacha alama zingine muhimu zaidi, ni mapungufu ya kibinadamu.
Naam. Ndio. Ndio.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.